Leo nataka nimjibu Dr. Sule. Kuna clip niliona mtandaoni ikisema Dr. Sule akiwa anazungumza kwamba ni suna kuwaoa wanawake wazuri, ni suna ya mtume na mitume. Kisha akasema kwamba unaweza ukajiuliza wanawake wabaya wataolewa na nani? Kwamba waolewe na wabaya wenzao.
Ya mitume na manabii. Usije tu ukavaa maisha, mwisho wa siku unamchukia nyumbani, tendo la ndoa linakushinda kwa sababu unamchukia mwanamke. Oa mzuri akuvutie. Unaweza ukauliza swali, sasa wabaya wataolewa na nani? Waoane na wabaya wenzao, watagengezana hivyo hivyo. Acha huo mtindo wa maisha unaosema eti gari bovu linasukumwa na zima. Kwenye mapenzi hakuna hiyo.
Hakuna suna hiyo Dr. Sule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa mak'adahu minan nari, yoyote mwenye kusema uongo akanizushia uongo kwa kukusudia na akakusudia kabisa kunizushia uongo, mtu huyo ajiandalie makazi yake motoni. Yani ajue kabisa makazi yake ni motoni. Ikiwa kitu hamkijui, huna haja ya kukizungumza. Halafu mara nyingi Dr. Sule, nikwambieni kitu kimoja, vitabu vya Kiswahili vinapoteza sana. Jaribuni kutafuta mashehe, mkae chini msome. Vitabu vya Kiswahili vinapoteza. Wewe aliyekwambia kwamba kumuoa mwanamke mzuri ni suna mtume na mitume ni nani? Kwamba wabaya wataolewa na wabaya wenzao. Ni mtume yupi aliyesema kwamba wabaya waolewe na wabaya wenzao? Usifanye kama vichekesho ili mradi tu watu msikitini wacheke, ili mradi upate kuuza madawa na uweze kupewa michango ya sadaka. Umewachekesha watu, upewe sadaka. Dini yetu iko sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'in, anaoleka mwanamke kwa mambo manne. Hasa watu wengi wanapooa wanawake huwa wengi wao wanapenda kutizama uzuri, wengine wanapenda kutizama nasabu zao, wengine wanapenda kutizama mali. Apate mwanamke mwenye mali ndio furaha yake kwamba nimeoa mwanamke tajiri. Mwingine anapenda kuoa mwanamke mrembo mzuri, mwingine anapenda kuoa mwanamke nasabu yake iko vizuri, nasabu yake bwana huyu nasabu yake imeenda mpaka kwa Mama Samia, kwamba nimeoa mtoto nasabu yake ni mpaka kwa rais. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam suna aliyotufundisha anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, taribati yadaka. Fadhfar bidhati dini, mpate mwanamke mwenye dini, mwanamke aliyepambika na dini, mwanamke anayefuata maadili ya kidini. Ukimpata mwanamke huyo umefaulu. Hiyo ndio sunna. La hukumpata mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, umeangamia wewe, umepata hasara. Alafu wewe waseme eti angalia mwanamke mrembo bwana, usije ukajuta baadaye. Haya ni mrembo alafu hana dini. Ndivyo Mtume alivyokufundisha kwamba hata kama hana dini wewe oa tu maadamu ni mrembo. Usiwapoteze watu Dr. Sule. Alafu dini hii inatakiwa usome vizuri. Usikurupuke kuzungumza masala ili mradi wachekeshe watu msikitini. La, zungumza masala watu waondoke na faida.